Napenda kumpongeza sana waziri wa fedha. Waziri wa fedha pamoja na wasaidizi wake wote. Waziri wa fedha amefanya kazi kubwa sana, kwa sababu mapendekezo ambayo yamekuja kwenye mswada huu na vifungu ambavyo vimekuja kwenye mswada huu kwenye kamati ya bajeti ni vingi, lakini waziri wa fedha amekuwa very flexible. Hoja nyingi ambazo kamati zimeweka, hoja nyingi zimekubalika, hoja nyingi amekubali kuzirekebisha, na ndio maana amekuja na amendment hii schedule ambayo iko hapa. Ni hoja chache ambazo kamati imemshauri kama mlivyoona kwenye ripoti, ili wizara ikae ijaribu kuzirekebisha. Mheshimiwa Spika, kwanza mimi nitaanza na Treasury Single Account Cap 348. Mwanzoni mimi nilipata bahati ya kuchangia Wizara ya Fedha, na nilifikiri kwamba mfumo huu unakusanya mahela yote inapeleka kule hazina au Benki Kuu ndio anaanza kugawa. Lakini baada ya kukaa kwenye kamati na kwa muda mrefu sana na kupresent hoja mbalimbali, waziri huyu wa fedha amekubali kubadilisha mambo chungu nzima. Tulifikiri kwamba hela zote mpaka kwenye halmashauri zetu zinakwenda, ambazo zinakwenda zote zinachukuliwa na hii mfumo wa Treasury Single Account. Na kweli aliweka kwenye sheria, lakini amebadilisha. Ukiangalia kifungu cha 11B capital B 1C, ameondoa kile kifungu ambacho kilikuwa kinachukua mapato yote ya halmashauri own source na kupeleka kwenye huu mfungo wa TSA. Sasa hilo mimi ningependa kumshukuru sana na mambo mengi ambayo ameyafanya pale. Nilifikiri pia hii mifuko ya special account pia inakwenda kwenye TSA. Lakini mifuko hiyo, mifuko ambayo iko ring fenced, mifuko ya maji, mifuko ya barabara, mifuko ya reli, mifuko yote ambayo ni special ambayo imeelezewa kwenye katiba 135 subsection 2 yote iko vile vile. Kwa hiyo kwa hili mimi ningesema kwamba kamati, ningeshauri waheshimiwa wabunge kwamba mfumo huu kuna matatizo madogo madogo ambayo yameonekana, na tulikubaliana kwamba mfumo huu basi uanze tarehe 30 Septemba mwaka huu, ili kipindi hichi cha miezi miwili mitatu waziri waweze kurekebisha mambo ambayo yapo. Kwa hiyo mfumo huu kama ambavyo upo mwanzoni, pia tulifikiri kwanza unavunja katiba, lakini hakuna kitu kama hicho. Mfumo huu hauvunji katiba na uko sawa sawa kabisa. Mheshimiwa Spika, la pili ni swala la kuondoa, kurepeal Planning Commission. Swala hili tunaelewa kabisa sababu za Planning Commission, ni think tank, lakini serikali imeamua kuondoa, kufuta. Wameleta mswada wa kufuta hii Cap 314, kuondoa kabisa. Lakini kamati baada ya majadiliano marefu imeona kwamba kwa kweli kama serikali inataka kuendelea kufuta kama ambavyo imewakilisha, basi wasifute sheria, sheria ibaki jinsi ilivyo. Kama ni kufuta, basi waangalie administratively, wahamishe watu, wahamishe ofisi, lakini sheria isifutwe, ibaki vile vile, kwa sababu kesho na kesho kutwa tutakuja kuiona umuhimu wake hii sheria. Kwa hiyo bado tunasisitiza kwamba sheria hii isifutwe, kwa sababu kwanza imeletwa katika Finance Act sio kwa utaratibu. Hii ilitakiwa ije kwenye miscellaneous, kwa sababu haihusiani kabisa na mambo ya fedha na finance bill. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nashauri kwamba sheria hii isiwe repealed. Naunga mkono mawazo ya kamati na mambo mengine ya utawala. Kama serikali inataka kuendelea basi iendelee.
Mheshimiwa Spika, la tatu ambalo nataka kushauri ni swala la ukusanyaji wa kodi za majengo. Swala hili pia kamati imeliangalia sana na imeona ile part 11 ambayo iko kwenye amendment, kwenye sheria ambayo imeletwa. Baada ya mawasiliano marefu, waziri amekubali kuondoa vipengele vyote vya part 11 na kufanya kuacha swala la ukusanyaji wa majengo basi libaki vile vile kwa halmashauri. Kwa hiyo kutuonzea kifungu cha 38 mpaka 47 yote yamedelete, imekuwa deleted na ipo kwenye amendment yake ambayo ameipresent hapa. Kwa hiyo swala hili, Mheshimiwa Spika, limekuwa handled vizuri. Swala lingine ambalo nataka kushauri ni swala la road and fuel toll Cap 220. Kamati imependekeza sana kwamba ongezeko la shilingi 50 kwenye mafuta ya petroli ili iweze kuongeza mfuko wa maji. Swala hili ambalo tumelizungumza kipindi kilichopita, lakini halikuweza kupita. Lakini safari hii, waheshimiwa wabunge na Mheshimiwa Spika, tunasisitiza kabisa kwamba ni muhimu kabisa kwamba hizi shilingi 50 ili zitoke kwenye mafuta zikatunishe mfuko wetu wa maji, tulipitishe, kwa sababu ni swala muhimu ambalo tunaliona kwamba linaweza likasaidia tatizo la maji. Serikali ya awamu ya tano imefanya mambo mengi sana, lakini kwenye sekta ya maji bado kuna suasua. Kwa hiyo labda tunaona kwamba hizi hela zikiongezeka pale zinaweza kusaidia kwa njia moja au nyingine. Mheshimiwa Spika, swala la gaming tumekwenda na mahojiano mbalimbali na Mheshimiwa Waziri, na hiyo ukiangalia kwenye Cap 41 na kwenye proposal za amendments, waziri wamekwenda mpaka kupunguza asilimia 25 kwenye winning kwenye hizi michezo ya bahati nasibu. Lakini kamati inazidi kusisitiza, baada ya kuongea na wadau tumeona kwamba ni vizuri basi waziri aconsider, na tumeleta mapendekezo iwe kwenye 20%, isipokuwa kwenye mambo ya kasino, basi kasino iendelee kwenye 15 badala ya kwenda kwenye 18. Kwa hiyo tunashukuru sana kama marekebisho hayo yataweza kuchukuliwa, na tumekushukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa kufanya consideration ya mapato yote kwenda kwenye GGR. Mheshimiwa Spika, kuna swala la mgao wa zile fedha kwenye halmashauri. Baada ya kumshauri mkubwa sana waziri, amekubali mawazo ya kamati na nimeona schedule of amendments nyingi za waheshimiwa wabunge hapa. Badala ya kwenda kwenye 50-50 kwa vijana na wanawake, basi ameleta schedule of amendment ambayo itakuwa kwenye 40 vijana, 40 wanawake na 20 kwa walemavu. Kwa hiyo hiyo ni mambo mazuri ambayo wameyafanya Mheshimiwa Waziri. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, ningeshauri kwamba ziko amendment schedule chache ambazo zimeletwa, ambazo kamati imeleta. Kwa hiyo tungeshukuru sana kama wizara ingeweza kuconsider na kucome up na hiyo solution. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana.